Kwa majina naitwa Adams Nyamongo Obonyo. Mimi ni regional manager wa madawa ya kilimo hapa South Rift. Jana tuliweza kukamata watu wawili ambao walikuwa wanasambaza madawa gushi hapa Nakuru, na ni watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa. Kuna wakati walionekana Mombasa, kuna wakati walionekana Garissa, na hivi jana walionekana hapa Nakuru wakitumia gari ambayo ni Honda Fit KDP 663U ambao tuliweza kuwapata na madawa wanasambaza hapa Nakuru, na waliweza kukamatwa tukisaidiana na maafisa wa DCI walikamatwa na kuangalia gari ilipatikana wako na madawa ambayo ni gushi, madawa ambayo ni fake ambayo wanauzia wale watu ambao wanapigana na hao wadudu wa mchwa. Mmoja anaitwa Samuel Maina Wangethi ambaye ndiye alikuwa anaendesha hiyo gari, ako na miaka 42, kwao ni Njoro. Na mwingine anaitwa Veronica Philip Mushi ambaye anatoka eneo la Taita Taveta, ni mwanamke ambaye ako na miaka 31. Tulianza kuwafuata kama miezi 2 imepita. Walikuwa wanauza Mombasa, kuna wakati walienda Lamu wakauza, Garsen waliuza, eneo la Mwingi pia waliuza, na juzi wakati walijaribu kufuata walikimbilia eneo ya Njoro. Njoro ndio walikaa mpaka jana ndio walianza kuuza hapa Nakuru. Hizi madawa ambazo tumeweza kukamata ni madawa ambayo iko na wale registrant, wale wamekubaliwa kuuza hapa Kenya. Lakini hao ambao tumekamata wameenda wakatengeneza zao ambazo zinakaribiana kufanana na zile za wenyewe, wanatembeza na ile nia ya kuconfuse users. Madawa gushi ni kwamba madawa unaweza kununua sana sana kama hii madawa ya mchwa unaweza kununua na wakati unatumia kwa nyumba yako, wakati unajenga ikose kuua mchwa, na hiyo itahatarisha hata nyumba, kwa sababu kuna nyumba ambazo